Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, it's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. Bana yeye moja kwa moja kwenye meza ya mastori ya town siku hii ya leo, moja kati ya story ambazo zinagonga vichwa vya watu ni kuhusiana na mrembo na mwanamuziki raia wa Kenya, huyu namzungumzia Tanasha Donna. Anasemekana amempeleka mwanamuziki nyota wa Tanzania Diamond Platnumz mahakamani akitaka wagawane mali alizonazo nusu kwa nusu kwa kuishi naye kama mke na mume. Kwa mujibu wa mtandao wa Galaxy FM.co.UG nchini Uganda, Tanasha aliyekuwa mpenzi wa Diamond kwa miaka miwili sasa na wakajaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume, lakini wakaachana hivi karibuni, amedai mwanaume huyo ana tabia ya kuzaa watoto na wanawake ambao huwatelekeza. Hivi sasa mahakama husika nchini Tanzania bado haijatajwa. Inadaiwa kuelekeza kwamba mgawanyo wa mali hiyo utategemea mchango wa mrembo huyo moja kwa moja au kwa njia nyingine katika mali husika. Pia inasemekana kueleza kwamba upande wa madai lazima uthibitishwe au lazima ithibitishwe mchango huo katika mali hizo. Sasa inasemekana kwamba jaji mwenye kuhusika na swala hilo alitoa maelekezo hayo katika msingi huo ambao huamua mashtaka ya watu waliokuwa wanandoa wanapogombania mali baada ya kuachana. Katika makubaliano hayo, Tanasha amepewa nusu ya haki ya makazi na mali zinazotokana na watu wawili kuishi kama mke na mume, lakini si mgao wa mali anazomiliki Diamond, jambo ambalo lilimfanya Tanasha akimbilie mahakamani. Katika mlolongo huo, Diamond aliorodhesha mali za aina tatu: viwanja viwili ambavyo viko jijini Dar es Salaam, kituo cha redio na kituo cha television ambacho Tanasha aliapa mahakamani kwamba alikuwa na mchango wa kifedha na usio wa kifedha katika manunuzi au mwendelezo wa mali hizo. Alisisitiza zaidi kwamba alitoa fedha katika ujenzi wa makazi na mali walizotumia wakiishi pamoja. Akitoa ushahidi, mwanamke huyo mwenye haiba ya kuvutia alisema mchango wake aliotoa kupitia vitega uchumi vya kibiashara vilivyokwenda katika upanuzi wa kituo cha redio ya Wasafi. Basi hiyo ni moja kati ya story ambayo kwa sasa inaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Tanasha kutaka kugawana mali na Diamond pasu kwa pasu. Kumbuka kwamba tayari Diamond ameainisha mali tatu za tofauti ikiwemo viwanja, redio ya Wasafi na television ambavyo inasemekana kwamba Tanasha ameshare. So tunatamani sana kujua kwamba nini kinaendelea baina ya watu hawa wawili. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kama una chochote unaweza ka drop comment yako hapo chini, then mimi nitajitahidi nitapita nayo. Naitwa Given Mashishanga na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.